Zungumzia kuhusiana na habari ya kuingia wakati wa giza. Wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake katika bustani ya Gethsemane, wanafunzi wake 12 ambao ametembea nao kwa muda mrefu, wanajua historia ya maisha yake, wanajua historia ya huduma yake, na aliwatendea mema mengi. Aliwapa mikate, aliwaponyea wagonjwa wao, na bado aliwapa nafasi ya kuwa mitume wake au wanafunzi wake. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati wa usiku, wakati wa giza, walimkimbia, kwa sababu walikuja askari ambao wametumwa na Masadukayo pamoja na walimu pamoja na wanasheria ili waweze kumkamata Yesu wakati wa usiku. Ulikuwa ni wakati wa giza. Ina maana ya kwamba wakati wa giza ni wakati ambapo unajiona uko peke yako, na unaweza ukajikuta umebaki peke yako kwa sababu ni wakati wa usiku ambao ni wakati wa giza. Wakati wanafunzi wa Yesu baada ya kuwa wameona ya kwamba wale askari wamekuja kwa ajili ya kumkamata Yesu, walimkimbia. Yesu alipogeuka nyuma yake alijikuta amebaki peke yake. Usishangae ya kwamba wakati wa giza ukabaki wewe peke yako. Lakini Petro alijitahidi wakati wa usiku tena akaenda kule ambako Yesu alikuwa amewekwa kizuizini. Lakini baada ya wale watu kumuona, wakasema na huyu alikuwa pamoja naye. Petro alipoyasikia maneno hayo, alikimbia akakana pale pale, akasema mtu huyu mimi simjui. Wakati wa giza watu watakukana, watu watakukataa, watakuambia hawakujui. Hey, sikiliza nikueleze. Wakati wa giza ukifika, hata mema uliokuwa ukiyafanya katikati ya watu hawayaoni. Ni mtu umemsaidia kabisa, ulimvusha, lakini anasema wewe hujawahi kumsaidia. Mwingine ulimkopesha fedha zako, akafanya biashara, akasafiri kwenda nje ya nchi, lakini leo amefanikiwa, anakuambia hakujui. Yesu alikataliwa wakati wa giza, ulikuwa ni wakati wa usiku. Lakini wakati Yesu akiwa pale msalabani Golgotha, alisema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ulikuwa ni wakati wa giza. Biblia inasema ya kwamba lilitanda giza likafunika uso wa nchi, uso wa dunia. Wakati wa majira ya mchana giza lilipofunika, maana yake kukatokea giza, kukatokea usiku, ambapo alionekana sasa amebeba dhambi ya ulimwengu, na Mungu akamwangalizishia kisogo, kwa sababu ulikuwa ni wakati wa ugiza, ulikuwa ni wakati wa usiku. Unapokuwa katika wakati wa usiku, maana yake wakati wa giza, hata mbingu zinanyamaza juu yako. Sikiliza nikueleze ndugu yangu, wakati wa giza ni wakati ambapo unabaki peke yako pamoja na Mungu mwenyewe. Ndiye ambaye anaweza kusimama na wewe katika hilo giza unalolipitia. Unasema haujui ulikotoka na haujui ulipo na haujui unakokwenda. Inasikitisha kwa taarifa mbaya ambaye imeniumiza sana ndani ya moyo wangu, ya askofu mmoja ambaye alikuwa akidaiwa madeni, ya askofu ambaye alikuwa akidai madeni yake. Lakini wakati wa giza, unajua wakati wa giza unakuwa na stress, unakuwa na mtazamo ambao unakuwa kidogo finyu, maanake unamhitaji mtu aje hadi akwambie maneno ambayo atakupa mwanga ili aweze kukutoa katika hilo giza ambalo limekufunika. Ninasikitika sana, na kuna watu wengine wanabeza Wengine wametunga maneno ya kwamba inawezekanaje mpaka askofu ameamua kujifanyia kitendo cha kujinyonga. Nataka nikwambie hivi, wakati wa giza unahitaji msaada wa haraka sana. Maanake unahitaji nuru, unahitaji mtu akuja kukuonyesha mwanga ya kwamba kuna mwanga. Ukija katika giza lazima maanake utakuwa free, maanake utakuwa huru. Nami ninakutangazia leo, wala usiwaze kujinyonga, wala usiwaze kujiondolea uhai, wala usiwaze kukimbia nyumba yako, wala usiwaze kukimbia kuacha chuo au kuacha shule, wala usiwaze kukimbia kuacha kazi eti kwa sababu giza limeyafunika maisha yako. Nataka nitangaze nuru ikamlike sasa katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Bwana akakutoe katika jina la Yesu Kristo katika hilo giza ambalo limekufunika, hivyo vilindi vya giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza nuru katika maisha yako, natangaza mwangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba nuru yako imekuja, ondoka uangaze sasa. Toka katika hayo masikitiko, toka katika hayo maumivu, inuka tena kwa jina la Yesu, kwa sababu nuru yako imekuja. Biblia inasema mwenye haki anaweza akaanguka mara saba, lakini atainuka tena. Na kutangazia kuinuka tena mwanamke, na kutangazia kuinuka tena mwanaume, na kutangazia kuinuka tena binti, na kutangazia kuinuka tena kijana. Inuka kwa jina la Yesu. Wanaoshindana katika mchezo, wengine ni mchezo wa kukimbia riadha, unaweza ukaanguka, au unaweza kuwa unacheza wacheza mpira, anakanyagwa anaanguka, lakini anainuka tena. Natangaza kuinuka kwako kiuchumi tena, natangaza kuinuka kwako kihuduma tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila beria zilizokuzuia ninazivunja na kuziharibu.